Habari mpenzi mtazamaji, karibu katika channel yetu pendwa. Mimi ni Ima the Seeker wa MJTV. Fuatilia mfululizo wa video hizi ili uweze kujifunza na kujua jinsi ya kuedit videos kiprofessional zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Naam mpenzi mtazamaji, karibu tena katika episode hii, na leo tutajifunza jinsi ya kuweka transitions ndani ya VSDC Video Editor. Transition ni video effects ambazo unaweza kuzitumia ili kufanya video outro yako iweze kuwa stylish na yenye kupendeza. Na transitions mara nyingi huwaga zinatumika unapokuwa unatengeneza slideshows, labda una picha zako kadhaa na unataka kuziunganisha ili kutengeneza video, basi unaweza kuzitumia hizi transitions ili kuweka stylish change kati ya picha moja na picha nyingine. Lakini hizi transition pia unaweza kuzitumia pia ukiwa una deal na videos. So kwa ajili ya demonstration sisi tutatumia tu video moja, na hii video tutaisplit ili tuweze kupata vipande vingi vingi kwa ajili ya kudemonstrate transitions. So ili uweze kuweka transition, first of all unatakiwa uiselect hiyo video yako kwenye timeline, then utakuja hapa kwenye editor, alafu utakuja video effects, alafu utakuja mpaka chini kabisa na utaselect transitions, na utaselect transition ambayo unaipenda. So transitions zipo nyingi tofauti tofauti. So kwa mfano tukichagua labda chess, okay, alafu tuka press okay, transition yako itakuwa na mwonekano kama huo. Lakini pia tukija tukachagua video nyingine hapa, alafu tukaja tuka add transition nyingine. Kwa mfano tuka add transition ya wipe, tuka press okay, transition yako itakuwa na mwonekano tofauti kama huu hapo. Lakini pia tukija kwenye video nyingine na tuka select then tuka add transition nyingine tofauti, kwa mfano tuka add transition ambayo inaitwa page turn, transition yako itakuwa na mwonekano kama huu hapo. So transition zipo aina nyingi na utachagua ambayo unaona wewe inakufaa zaidi. Na mpenzi mtazamaji, asante kwa kutazama.